Mwanao kiburi, nimempa kazi hajamaliza. Nataka nimchape, kachukua kiboko changu kavunja. Mimi kama mwalimu hasira zikanishika nikampiga kichwani.
Kwa nini umpige kichwani?
Si kiburi?
Sasa kiburi ndo nipige kichwani?
Unamwona mwanao alivyo na tabia hii? Umemwona?
Kakupiga makofi mangapi?
Mawili.
Mzee, mbona unanipiga?
Tumemalizana. Tuondoke mwanangu.
Ah, mimi ndo ningekuwa kasejani.
We Singam. Hii ni asubuhi. Sasa hivi ni muda wa wanafunzi kuwahi shule. Mimi mwalimu wako nawahi, natembea kwa spidi. Wewe ndio kwanza unacheza na kidumu. Unategemea shule atafagia nani?
Nisamee mwalimu.
Nikusamee. Sasa ole wako nifike shule kabla yako. Leo nakuchapa nao.
Ah, mwalimu subiri.
Kaa huko huko. Wewe nakutania utavunjika miguu mimi nipate kesi bwana. Wanafunzi wa kizazi hiki. Ah, njoo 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 njoo. Unakimbia unaenda wapi Singam? Wewe leo shule umekuja?
Ah, sijaja.
Na umevaa nguo za shule, ulienda wapi leo?
Nilikuwa bondeni nacheza mpira.
Yaani wazazi wanajua mtoto wao yupo shule anasoma, kumbe wewe shule hujaja umeenda kucheza mpira. Somo langu la hisabati umeandika leo?
Sijaandika.
Umeona ulivyokuwa mtoro. Sasa kesho nitakuchapa kwa tatizo lako la utoro. Tutaonana kesho.
Ah, mwalimu. Kama umeamua kesho unanipa adhabu na mimi ikiwa sijakufanya chochote, kwa hiyo inabidi leo nikubutue, kesho hata ukinipa adhabu utakuwa umenitendea haki.
Ah, Singam baba, nilikuwa nakutania. Unajua wewe tabia ya utoro huu, unasema maisha tu mwanangu.
Ah, na kujua wewe huwa una utani.
Sawa eh?
Yaani najua kabisa hapa nikikuacha kesho mtaniita ofisini na walimu wenzako, mtaniduga. Hivyo basi lazima nikufumue.
Allah!
Afadhali yaani mwalimu tulia, hamna kukimbia hapo. Hivi mwalimu unanitafutaga nini lakini?
Kwa nini?
Hivi mwalimu, wewe ukiona miswali migumu ndio unanipa mimi niifanye. Kila miswali migumu mimi ndio niifanye. Leo umejichanganya, umenipa swali jepesi, nimepata, bado umesema nimekosa.
Hilo swali gani ambalo umeliona jepesi nikakukosesha kimakusudi?
Uliniambia nibadili kilometa kuwa meta.
Ndio.
Nikafuta kilo, nikaacha meta. Kosa langu liko wapi hapo?
We kanuni ya kubadili vipimo vya urefu nilikwambia unasema hivyo? Si nilikupa kanuni nikakwambia kofia uzwa dukani mwa Daudi senti 100 au mimi sipendi dagaa maana dagaa huleta kichaa. We bado utumie kanuni umefuta futa. Nipa kufuta pale.
Kofia na senti zimetoka wapi? Wakati lengo lilikuwa abadili kilometa kuwa meta.
Sasa na sisi tumerisishwa.
Kelele! Sikia nikwambie mwalimu, mimi ile nimepata. Wewe umeamua tu kunikomesha. Sasa na mimi leo nataka nikuonyeshe.
Ila mimi ni mwalimu wako.
Mwalimu, kitu gani unanionyesha kila siku?
Mwalimu, singa mimi mwalimu. Halo. Yaani CWT siku hizi naona wanafanya vizuri sana. Na especially mambo
Tulia. Tulia, lete simu.
ngoja.
Lete simu, achia. Oe.
Singa,
Achia simu.
wewe ni mwanafunzi wangu.
Ah, mwalimu, kumbe mwalimu. Ah, we mimi wewe sikia.
Sasa una mkabaje?
Mimi bwana nikianza kazi huwa simalizi.
Sasa shika hiyo simu.
Nimeshika.
Nakwambiaje? Hiyo simu chukua. Na weka kikao cha wazazi, tunamwambia baba yako matatizo ulionao na kuanzia leo tunakufuta shule, unakuwa sio mwanafunzi wetu tena.
Sawa, utakuwa umenisaidia. Maana mimi lengo langu nikabe, niuze, afu niende zangu mjini. Kwa hiyo hapo ukinifuta shule utakuwa hujanikomoa chochote. Maisha ya shule basi na begi hilo. Kwa heri.
Emleta hiyo simu bwana. Singa nakutania.